Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu. Good morning, Muhesh Robert Alai. Karibu sana Muhesh.
Good morning.
Good to see you.
Asante sana, asante sana.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Mwaka umeanza vizuri?
Vizuri sana, nimefurahia sana kuona studio mpya ya Radio Maisha.
Karibu sana. Karibu sana Mheshimiwa Robert Alai. Na nafikiri tutaanza na ya kwamba watu wengi sana kutoka wodi ya Kileleshwa wanasema MCA wetu is very active on Twitter. What about the ground?
Watu wagani wanasema?
Watu wa Kileleshwa wana comment, unawaona Mheshimiwa Robert Alai?
Nini? Kuna mambo mengi sana. Unajua kuna wengi sana wanasema wako Kileleshwa, lakini hawajui hata Kileleshwa inaanza wapi na inaisha wapi. Sasa lazima tujue kwamba tunafanya nini. Unajua kama MCA kazi yangu ni matatu. Kwanza ni kukosoa ile serikali ya executive ya county. Ya pili ni kuhakikisha kwamba tumetunga sheria za kutosha za kusaidia mji wa Nairobi kuendelea. Na ya tatu, nafaa kuwa sauti ya watu wa Kileleshwa.
Oh, yeah.
So nafikiri kwamba hizo kazi tatu nazifanya vizuri.
All right.
Kuna saa zingine watu wanafikiria kwamba mbunge, bunge ndogo ama bunge kubwa, anafaa kuwa anabeba maendeleo kwa kikapu na kuleta, ajui kwamba rais na governor ndio wako na hesabu ama na fedha za kuleta maendeleo. Hapa Nairobi tumekuwa na shida sana. Na saa zingine nimekuwa na kama sauti pekee kati ya MCAs 124 yenye saa zingine wamefinyiliwa na vyama ama hawana sauti kubwa sana kama yangu kupiga kelele kuhakikisha kwamba warudishe mambo yarudie yawe mazuri. Kama saizi ukiona report za Control of Budget, amesema kwamba mara nyingi kwamba Nairobi hakuna pesa tuna allocate development. Na tumejaribu kufinyilia hayo kwamba governor rudisha development kwenye budget. Last report ya mwisho amesema kwamba tumeallocate to 10% kwa development ya mji. Sasa unajua kitu kama hiyo ina affect mwananchi wa kawaida directly. Lakini kwangu ukirudi Kileleshwa utapata haina shida mingi kama kwingineko, kama wodi zingine. Nimetembea kwenye kura, nimetembea Kera, nimetembea kwao development person, nimetembea Ministry of Education na wanafanya projects zenye saa zingine haziwezi kufanywa na county kwa sababu county inasema kwamba ina fedha. So nafikiri kwamba kazi yangu kama MCA naifanya vizuri.
Umeifanya vilivyo.
Ni vile tu unajua watu hawata, ni vizuri sana kukosoa viongozi. Na saa zingine pia kama ukosolewi, pia unaweza kwa siasa unafaa kujiuliza kwamba ni nini sifanyi. Because lazima usiwe na wakati wote watu kila mtu anasikizana ama anakubaliana na wewe. Naam.
Alai, tumejua kwamba for a long time umekuwa ukikosoa serikali na kazi ambayo inafanyika na serikali. That's what you've been doing for a very long time.
Very long time, yeah.
Yeah. What do you think of this government ya Kenya Kwanza, Robert Alai?
Gani, ya ugatuzi ama ya juu?
Hii ya juu. Hii ya juu. Maanake for a long time umekuwa ukiona maovu lazima utaongea, Mheshimiwa Robert Alai. Lakini of late kidogo hatukuelewi elewi Mheshimiwa Robert Alai.
Sikuelewa. Mimi na support serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Na kwa sababu ya mambo mengi sana ambayo yanafanyika. Kwanza, na nafikiri kwamba hatuko fair kwa Mheshimiwa Ruto kama president wa Kenya. Ameingia kama rais, sisi hatukumsupport. Tulisema kwamba tuko na candidate wetu mwenye alikuwa ni Raila Amolo Odinga na nani wake, naibu wake mwenye ni Martha Karua. Lakini tuliambiwa kwamba sisi hatuendi kanisani, hatusali, sisi tunaletewa kiongozi mwenye ameteuliwa na Mungu. Na tukasema sawa. Lakini unajua uchaguzi iko 2022. Tunajua next chance yetu ya kuleta candidate yetu tena, kama atakuwa Raila ama atakuwa mwingine Kwenye chama cha ODM itakuwa ni 2027.
All right.
So sahizi within these five periods lazima tu exploit, tuseme kwamba tulete maendeleo. Mimi mwenyewe kama MCA wa county, kwa serikali ya ugatuzi tuhakikishe kwamba wananchi wamepata maendeleo. Mwenye ako kwa serikali ya juu ya national hakikishe kwamba mwananchi amepata maendeleo kupitia kwa serikali ya juu. Lakini Mheshimiwa William Ruto, Rais Ruto akiingia, ameanza kupata changamoto mingi sana. Unajua, alafu tukiona vizuri sisi, unakumbuka vile tulitoka uchaguzi, tulisema kwamba huyu sio candidate wetu na huyu hatajenga Kenya. Walitukataa. Wananchi tulienda barabarani, tukapoteza vijana 75.
Very true. Very true.
Gari ya baba ilipigwa risasi 13. Baba personally was targeted. MCAs wengi hapa Nairobi, hata assembly hatukuwa tunakaa. Tulikuwa hunted like dogs.
Including yourself, eh?
MPs, Yes, MPs wengi sana. Kuna watu wako na majeraha ya risasi, kuna mwenzetu hapa kwa mkono yake ako na jeraha ya risasi. Unasikia? Walikuwa personally targeted. Tukasema kwamba bwana, hii kitu italeta kifo. Turudi nyuma. Tutafute kwamba namna ingine ya confront because sana sana jamii yetu ya Wajaluo tumekuwa symbol ya resistance, eh? Ama kuwa sauti ya wanyonge since independence. So tukaona kwamba watu wote tunapoteza 75 of them, na sisi unajua Raila mwenyewe ni Mjaluo na viongozi wetu wa chama pia wengi, unajua ngome yetu kwanza ni kwa jamii yetu. So unapata watu wenye wanakuanga forefront kwa kusupport.
And it's not tribal politics, Mheshimiwa Alai.
It's not tribal, it's not tribal. Hii ni ukweli kwamba forefront ya chama kwa hii resistance imekuwa ni Wajaluo. Na hiyo resistance unapata sasa wale 75 walikufa, 53 of them walikuwa kutoka jamii yetu. So watu wanatulaumu kwamba mna sacrifice hao vijana ama nini? So alafu unajua hao vijana, kama mimi saizi ni mwanasiasa, sio kama wakati ule nilikuwa sio mwanasiasa. So wakati huu nawajua personally. I know ni son of so and so. Huyu kijana huyu tulikuwa tunafanya naye kazi hapa Dagoretti North. Alikuwa na sasa ukaona ameuliwa. Tukasema kwamba tuache hii siasa, tukaongea na baba, tukasema baba, tafadhali kama huyu jamaa anataka kuongoza Kenya kwa njia mbaya, hebu tumwache, ikifika 2026 tuanze campaign ya 2027. Baba akasikiza. Lakini serikali ikapata changamoto last year June kwamba inataka kuondolewa madarakani.
Wakati wa maandamano ya Gen Z.
Maandamano ya Gen Z. Alafu Gen Z unajua pia Because Gen Z
Mbona unasema hivyo, Mheshimiwa Alai? Kuna watu walikuwa wanataka kuiondoa hii serikali madarakani.
Lakini unajua nguvu ya serikali ya kuchaguliwa, any democracy in the world, the strength of any democracy in the world ni parliament. Saa zile umevamia parliament, in fact in a good country, rais anafaa kuwa resign. In a good country. So Mheshimiwa Ruto, He should have gone immediately.
So he should have gone. Yeah, walipovamia bunge.
Because unajua State House inaweza kuwa hata kwa nyumba yako. Inaweza kuwa hata juu ya mti. State House can be anywhere. But parliament is the symbol of authority in a civilian government. So vile parliament Ilivamiwa, ilitingisa nguvu ya serikali hii.
Ilivamiwa.
Na lazima tuangalie vizuri kwamba tukasema kwamba ai, hapa tunaangusha serikali.
For the first time, Mheshimiwa Alai.
Tunaangusha serikali, lakini nani anachukua usukani? Because pale kuna rais, kuna three arms of government. Kuna rais, kuna speaker wa bunge, alafu kuna mkuu, jaji mkuu.
Jaji mkuu, ya.
Sasa pale rais hamkuwa mnataka. Speaker wa bunge ndiye alikubali ile bill ya finance bill yenye ilikuwa inaleta shida. Sasa mngeenda kwa Koome, alikuwa tayari kuchukua usukani. Unasikia?
Yeah.
Sasa tukaona kama hapa kuna msukosuko italetwa nchini na ita destabilize government. Tukaona ni vizuri kwamba tu stabilize serikali. Tukasema kwamba nchi ikiyumbayumba, unajua saa zingine mnaweza kutaka uhuru. Sudan Engineers, doctors, professionals, lawyers ndio walienda barabarani, wakataka uhuru, wakataka kutoa serikali ile mbaya, ile ilikuwa inaitwa serikali ya kushikilia, yenye walikuwa wanajaribu kuitoa. Wanasema kwamba sasa
Lakini unasema hivi, Mheshimiwa Robert Alai, kwa sababu your people were accommodated in government, ndio maana unasema hivyo.
No, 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 no.
Kina Hassan Ali Joho, kina Opiyo Wandayi, kina John Mbadi, munasema hivyo kwa sababu your people were accommodated in this government, Mheshimiwa Robert Alai.
No, unajua tunasema hivi, tulileta watu wetu serikalini ili kulinda nchi isianguke. Na nimekuambia kwamba Sudan, mawakili, madaktari ndio waliongoza maandamano kule, engineers, wahandisi, professionals. Inamaanisha kwamba haikuongozwa na mtu maskini, iliongozwa na mtu msomi na tena matajiri. Lakini angalia hiyo nchi saizi, hata wapatie miaka 60, hata wapatie miaka 60, saizi ukitembea Sudan, Khartoum, miili zinaoza katikati ya jiji, zimetapakaa kila sehemu, kwa sababu wananchi, jeshi yenyewe ilipasuka katikati. Kuna moja iko serikalini, kuna moja ni waasi. Sasa wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Kila mtu ako na barracks yake, wanauana. Hatuwezi kurudisha nchi kwa hiyo sehemu. So senye tunaambia wananchi wa Kenya ni kwamba tafadhalini, tungoje 2027. Kama hatupendi William Ruto, tujipange, candidate wetu ni nani na tunataka kumtoa kwa njia ipi? Tukishajipanga hivyo, lakini saa hizi
Yeye ndo rais bado.
Unajua mimi niko ODM. William Ruto ako UDA. Sasa tunalinda stability of the nation. We are selfishly guarding that. Na kama itabidi tushikilie William, unajua William amekuwa kama kipofu saa hizi. Tunamwonyesha njia. Ndio maana tumeleta experts, tumeleta watu wengine wanamuonyesha njia. Na kama tukimwonyesha njia kwamba anaweza kusimama na aongoze nchi na ikuwe stable mpaka 2027. Alafu 2027 tuseme kwamba IEBC iseme kwamba huyu ndiye ameshinda ama mwingine ameshinda. Tunasema kwamba haya, tafadhalini nchi ikuwe stable another time, another 5 years. Huyu kama tumeona Okiya Omtatah, tumeona Morara Kebaso, tumeona Matiang'i.
Morara Kebaso, yeah. Fred Matiang'i iko kwenye gazeti la, yeah.
Matiang'i amejitokeza. Kila mtu ajitokeze na anaseme kwamba so lakini tuki destabilize the country, nafikiri kwamba hawa Wakenya wenye wanasema kwamba Ruto must go wataomba kwamba Ruto arudi. Ona Iraq, walisema Saddam must go. Hiyo nchi Saizi wako.
Angalia vile Wamali wako saizi.
Ona Syria, walitamani kwamba huyo jamaa aende. Unajua kwamba hapa kati yetu, hapa kando yetu Somalia, since the 80s hawajakuwa na stability.
Wamekuwa wakihangaika pia.
Ona DRC, walitamani Mobutu Sese Seko aondoke aende, kwamba ndio mtu baya, ibilisi, shetani. Lakini ona leo nchi tajiri kushinda nchi yote duniani.
Mheshimiwa Robert Alai, former President Uhuru Kenyatta during the weekend akajitokeza na akasema kwamba, "You know what, Gen Zs, keep on fighting for your rights. Msilaze damu, endeleeni kupigana na haki yenu." Na kwenye ukurasa wa kwanza leo wa gazeti la Daily Nation hapa, Mheshimiwa Robert Alai, ndo hii hapa, na wanasema kwamba Uhuru factor in Matiang'i's 2027 bid. What's your take about that?
Mi naamini kwamba Uhuru pale hakuwa anaambia Gen Z wa rise. Nimesoma body language na nimetizama ile statement yake vizuri. Uhuru alikuwa anajaribu kuintroduce msichana wake kwa siasa. Ndio nafikiri alikuwa anafanya. Nafikiri alikuwa anajaribu kuintroduce Ngina Kwa siasa.
Okay. Kwa siasa. Mbona unasema hivyo?
Na nafikiri because unajua saa zingine mabwenyenye unafikiri kwamba wako for you, lakini they are working, kila mtu anafanya kazi ili ya sustain legacy yake. Na saa zingine watu hawafikiri beyond their own kin, beyond watoto wao. Sasa unaona kwa wote kila mtu ameleta mtoto wake ameshikilia kando yake, anasema kwamba baada nikitoka kwa siasa, huyu nataka
Atashikilia huyu.
Atashikilia huyu. Sasa unajua pale kwa hiyo familia ya Kenyatta, baada ya Uhuru kuondoka, hatujui ni Kenyatta hivi, hatujui ni kwamba Muhoho atarudi ama wengine atarudi, lakini sahizi unaona ile talk yake, because Uhuru juzi alisalimiana na Ruto na akasalimiana na Ruto, akamletea watatu wawe mawaziri.
Na wale watatu waliowaleta walitoka kwa jamii yake pekee. Unasikia?
William Kabogo, Lee Njiru na Mutahi Kagwe.
Na one of the accusations yenye tunarusha kwa William Ruto ni kwamba ukabila ndio kwa serikali, kwa nafasi za serikali na vinginevyo. Lakini unaona huyu mtu mwenye anasema kwamba mpiganie haki yenu, yeye mwenyewe ni mkabila namba. In fact hata ukinipatia kati ya Uhuru na Gachagua, afadhali Gachagua. Afadhali Gachagua. Alafu huyu mtu ashakuwa rais. Unajua ukishakuwa rais, uko na watu wako wenye ulikuwa unafanya nayo kazi kutoka kwa jamii ingine. Kwani unaweza kuwa nafasi yetu tano, nesi yetu tano, tuko na Mjaluo, tuko na Mturukana, tuko na mtu kutoka Pwani, tuko na Mluhya pale. Ungetupatia mawaziri wengine, nafasi za mawaziri wengine tungepatia all over Kenya. Hata nafasi zenye tunapatiwa za PS tunapatiana all over Kenya. Lakini unapata Uhuru Kenyatta akiamka amesema kwamba wale watatu lazima watoke kwa jamii yake. Alafu kumbuka huyu jamaa wakati wake watu waliuliwa, watu walitupwa kwa mto. Kuna wakati mmoja hata Pwani watu walikuwa wanapigwa risasi, yeye mwenyewe kupotezwa. Mi mwenyewe nilikuwa chairman hapa Nyayo Estate, nilikidnapiwa na Subaru sita.
Yeah, remember the story.
So unajua, mimi sioni Uhuru kama akona uwezo wa kukosoa Ruto kwa sababu hizi changamoto zote. Alafu kumbuka, kuna wakati moja shida ya Wakenya ilikuwa gharama ya maisha. Hiyo ndio ilikuwa maongezi ya Wakenya kwamba gharama ya maisha saizi ni mbaya ama ni ghali. Ruto ameingia kama unga ni 230 bob. Mafuta yenyewe ilikuwa bei ya juu. Saizi amestabilize ikarudi chini. Yeah? Ikarudi chini. Uhuru alishindwa for a period of 10 years kustabilize that. Alishindwa kwa njia gani? Saizi tulikuwa tunavuna mahindi ya 30 million bags, saizi tunachapa mpaka 70. Eh? Juzi nilienda kununua mahindi vile mwaka jana, kwa sababu ile mvua ilienda sana, hatukupanda. Tulikuwa wakati kama huu tulikuwa tunatoanga mahindi Rift Valley. Sisi kama watu wa Nyanza ama wa Kisumu tunatoa mahindi Rift Valley na tukitoa wakati kama huu tulikuwa tunauza gunia, tunanunua gunia moja 7,000, 6,500. Lakini saizi ukienda kwa hizo soko zote kuanzia Ahero ama wapi ni 3,500, 3,800 gunia moja ya mahindi. Unajua kuna vitu unaweza kublame nayo Ruto, lakini anajaribu. Zile kampuni za viwanda vya sukari kwetu, mi ni mkulima wa sukari. Viwanda vya sukari, ukideliver cane, ungekuwa na bahati sana ukilipwa chini ya miaka 3. For the first time huyu jamaa analipa na one week. One week. Saizi tuko na shida ya Sony na Chemelil na Muhoroni kwamba wanavuna cane which is underage because there's no cane. Imevunwa yote.
Na pesa inalipwa pia.
Inalipwa in one week for the first time. Haijafanyika. Ai, unajua kuna vitu unaweza kulaumu nayo William Ruto, lakini tunaona direct impact.
Is this the same Robert Alai, jamani?
Yapo. Nakwambia vitu naona policy impact because unajua Uhuru aliingia madaraka, alivunja sugar board. Alivunja sugar board. So sugar sector, alafu akaleta mabwenyenye, kulikuwa na rice nani hapa, watu walikuwa na import sugar. All factories became importers. All factories. Hakuna factory ilikuwa na produce hapa, walikuwa importers. Lakini for the first time tunaona rais mwenye policy yake tulikuwa tunapinga saa zile alikuwa anaziweka.
Kwa hivyo ako na ajenda nzuri ya hii taifa.
Tunasema Si agenda, tunaona ile impact. Unajua hizi vitu sisi wenyewe tulizikataa. Unakumbuka ile maandamano ya 2023?
Yeah, naikumbuka.
Tulisema kwamba hizi policies za Ruto hatutaki. Lakini hizi policy aliweka zimerudisha bei ya chakula chini. Zinafanya makampuni ama shirika za viwanda vya serikali zinalipa. In fact saa hizi private sugar factories zinalia because competition ya sugar factories za serikali niko juu sana. Unasikia? Inawasumbua because private sugar factories zilikuwa zina thrive kama sugar factories za serikali zilikuwa zinakufa. So nafikiri kwamba policy anajaribu kuleta zile nzuri sana na tunafanya kosa sana tukiamka Hatujampatia nafasi.
Tumpatie nafasi.
Sidhani kama amekaa hata mwaka mmoja ya kufikiria bila hizi challenges zote.
Lakini serikali ambayo inafanya abductions, Mheshimiwa Alai, abductions all through. Tunaenda nyuma tunarudi mbele, Mheshimiwa Robert Alai.
Nilikuwa nakuambia-
Who is abducting these people, Mheshimiwa Robert Alai?
Nilikuwa nakuambia
Na najua unajua.
Nilikuwa nakuambia kwamba kuna wakati mmoja hapa nchini mwananchi wa kawaida alijua, hakujua hata abduction ni nini. Because hakuna mtu alifanya abductions kushinda Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hakuna mtu alifanya abduction kushinda Mheshimiwa Kibaki. Hakuna mtu aliongelea hayo. Kuna wakati mmoja hapa mpaka kulikuwa na prosecutor ICC anaitwa Ocampo. Alicomment saa zile alikuwa anatoka ICC, akasema kwamba the rate of witness tampering and killing in Kenya hajaiona. Na rais alikuwa Uhuru Kenyatta.
Na deputy wake William Ruto.
Na deputy wako.
Mbona unamexonerate?
Unajua kamanda, unajua deputy awi kwenye command ya discipline forces. Hawi. So hata ukisema
Lakini anakaa anakaa kwa Security Council, so anajua kile kinaendelea.
Hata ukisema kwamba mkuu wa polisi alikuwa huyu ama nani alikuwa huyu, lakini the one and only most powerful person to elect ni rais. Na rais alikuwa Uhuru Kenyatta.
Na deputy wake William Ruto. They both sit, Mheshimiwa Alai, in all honesty, wanakaa wote kwa Security Council.
Unajua sasa is very Ni very fashionable and very popular kublame Ruto.
So anajua.
Lakini mgala muue. Eh?
Okay.
Eh? Lakini mimi nikiona mpaka sasa hivi nafikiri kwamba huyu out of the three presidents I've known, nimejua Moi, nimeona Kibaki na nimeona Uhuru. Nafikiri kwamba huyu anajaribu. For the first time hakuna mwananchi anaongelea vitu vya kawaida. Eh? Shisha I think is the best product.
Okay. What is the best about it? Na ni juzi tu, Mheshimiwa Alai, umeona watu wameandamana mpaka Afya House wakisema "We are not getting the services," Mheshimiwa Alai.
Unajua mimi ni mwanasiasa. Mi ni mwanasiasa.
Why are you sanitizing bad things, Mheshimiwa Alai?
Mi ni mwanasiasa. Na tunajua vitu vinaitwa vipindi. Kuna kitu kwa siasa hapa inaitwa kipindi. Hakuna mwananchi mwenye hajui Afya House. Mwenye ataamka leo aende Afya House. Na ile Afya House hata leo kama wewe unajua, hata ukifanya kama wewe unafanya hapa CBD, nakwambia itakuchukua a whole 2-3 hours kujua kwamba waziri anakaa kwa floor gani.
Very true, very true.
Unasikia? So vipindi ni vipindi. Kuna mtu aliwatuma tu kwamba endeni hapa mchafue, kuna waandishi wa habari pale leo. Endeni na unajua hizi vipindi tunafanya kwa siasa. Unajua unashambuliwa na wananchi kidogo kidogo, unasema kwamba oh, mwanasiasa mwenzangu amenipangia hivi.
Lakini kiukweli ni kwamba hakuna huduma ambazo zinapatikana na
Kuna huduma leo, mi nakwambia kwamba kuna bodaboda hangu. I'm talking out of experience. Mi unajua siongele, I don't defend what I've not experienced. Umesikia? So kuna mwananchi mmoja hapo Kileleshwa ananifanyanga kazi ya anafanya kazi ya bodaboda, lakini pia anakuanga saa zingine dereva wangu. Tulienda kwenye sherehe za Krismasi. So alienda kwao Rift Valley. Sasa kama yeye anaendaga na pikipiki, mi niliendesha gari. Sasa akienda na pikipiki akarudi, kama narudi pale akifika Kijabe akaanguka, akapata mabega yake yakavunjika. Ile ilikuwa nataka ina gharimu mamilioni. Ha? Na tukasema kwamba huyu sasa tutaanza kufanya mchango wapi?
All right.
Eh? Nikasema wewe uko na SHA na SHA? Anasema eh, nilikuwa. Uko nayo? Uko nayo? Ai, nikasema afadhali wacha tuulize watalipa ngapi. Unajua huyu jamaa alilipiwa 1.4 million.
1.4 million. Wow, that's amazing.
Approval ya 3 days. Tuli struggle kwamba oh, prove kwamba unajua hii report ya daktari hatuoni kama inalingana na tuli struggle. Hizo back and forth zilikuwa yenye ni nzuri sana because watu wengine watafanya fictitious claims. Eh? Because hakuenda kwa hospitali ya umma, alienda kwa private, ilikuwa karibu. Lakini huyu mtu wa bodaboda mwenye pesa anapata ni 15,000 kwa mwezi
Na
ange afford kulipa 1.4 million.
1.4 Definitely, Mheshimiwa Alai.
Niliona huyu jamaa mpaka nikasema hii kitu inafanya kazi kumbe. Unajua kuna wakati tulikuwa tuna defend tu, tunasema kwamba people are just hating on it, let's give it time, but I saw it working. Unasikia? Kuna kijana wetu pia juzi tukifanya rescue, kulikuwa na moto pale Waruku. Kijana wetu alipata shida ya spine. Aligongwa na mwenzake saa zile anafanya rescue pale, alafu penye moto ilikuwa ni mteremko, very steep hill. Akagongwa na pikipiki ilikuwa inaenda mbio, na yeye alikuwa anaokoa watu kwa ile moto. Akagongwa, vile alianguka tukapata kwamba jamaa amevunjika spine mara tatu.
No. Sad.
2.1 million. Hizi events mbili zimefanyika kwa watu wangu in the last period of Full, 2.1 million.
Na it was paid in full.
Paid in full. In full. Unasikia? Mpaka nikashangaa nikasema, which health provider, which NHIF ilikuwa wakati gani? NHIF ingelipa 200,000, 300,000, unasikia?
Very True. Yeah.
Lakini huyu jamaa
So this is a good thing.
Mi nafikiri ni kitu nzuri sana. Nafikiri kwamba tumeingia kwa ile gia ya kuona kila kitu yenye William Ruto anafanya ni mbaya na sioni ukweli wake. I don't think it's honest. I think imeingiwa na damu chafu. Nafikia the intention is bad. Na sioni haja ya kila mtu akiamka leo. Unajua abductions ni kitu mbaya sana. I agree with the Kenyans kwamba hakuna mtu anafaa kuchukuliwa kuchukuliwa kwake ama sehemu yake ya kazi na kwenda kuwa tortured na kitu kama hiyo, na tunazikataa, lakini mpaka vile tume demand pia investigations zifanywe, because nakwambia kwa hapa siasa kuna kitu inaitwa kipindi.
Kukuwa abducted, Yeah. Kipindi mpaka hii ya Justin Muturi ilikuwa kipindi, Mheshimiwa Robert Alai. Justin Muturi, former attorney general, speaker.
mimi ni attorney Unajua former attorney general, former speaker, kwanza Kwanza nakuanga na background ya uongo.
Waziri.
Unajua hata watu wengine wetu tulikataa Justin Muturi kuserve kwa serikali because ni mtu mwenye ashakuwa charged na kusema vitu vya uongo ama na kuiba fedha za wananchi. So ni mtu simwamini sana. Lakini hata yeye wakati ile alikuwa ana address media juzi, amengoja mpaka miezi 7. Ya pili, huyu kijana yake anaongelea ni almost 50 years old. Kwa nini huyu kijana asijiongelee? Kwa nini huyu kijana hata kama babake anaenda kuongea mambo yake, kwa nini angesimama pale? Ni nini alikuwa anaficha?
I take the fact that the kijana alikuwa abducted, Mheshimiwa Alai. He doesn't take the fact that kijana alikuwa abducted.
Unajua kama Kenya imefika kiwango kwamba, because anasema kwamba ni what ni za sheria, ni institutions, security sector ndio ilimabduct. In fact ana blame NIS. Lakini kama imefika kiwango kwamba hata watoto wa bwenyenye wanaweza kushikiliwa kisheria na ulizwe maswali, mi nafurahia hiyo Kenya sana.
Si kisheria.
Unajua,
Si kisheria, mheshimiwa, he was abducted. So si kisheria.
Security is very complex. Security is very complex. Kuna watu huwezi kuchukua hadharani because ukiwachukua hadharani, wale watu walikuwa napanga nayo njama ya kuharibu amani ya nchi watajua. So ile kuchukuliwa polepole pia, it has a security aspect in it. Kuna watu wengi hapa wamechukuliwa mara nyingi, kwa nini waongelee? Kuna watu wanapanga njama za ugaidi. Hauwezi kumchukua hadharani kwamba wenzake wote wajue kwamba walichukuliwa. Atachukuliwa polepole, aende aulizwe maswali. Itachukua mwezi, itachukua wiki moja, itakuwa siku moja, itadepend na ile kiwango watatoa. Waende wamchukue alafu wampresent kotini. Na ATPU imeenda through process. Kuna wakati Uhuru alinichukua akaniweka bila kuona familia yako for 30 days. For 30 days.
Wewe sasa.
Solitary confinement. Hata John Gachomo, ATPU walinichukua wakaniweka container huko ICD.
Pole sana.
Hii ni personal experience.
Pole sana.
Hakuna, mimi sijaona. Unajua tunalaumu ni kama hii kitu ni mpya. Walinichukua na for the first time since Kenya ipate uhuru, wakatumia charge inaitwa treachery.
Kwa sababu tu niliambia Uhuru Kenyatta, usiwache polisi wetu wakiuliwa kwa njia mbaya, wabebwe kama mbwa kwa pickup. Hiyo tu, hiyo tweet tu.
Walikuweka ECD.
ICD kwa container.
Kwa container.
Kwa container unalishwa kama mbwa kwa shimo ndogo hivi, unatupiwa chakula huko ndani mara moja kwa siku, hauoni nje, uko kwa giza saa zote.
For 30 days. Pole sana.
Niliwekwa ndani. Unajua hii ilikuwa wakati wa Uhuru, haikuwa wakati wa so unajua saa zingine tukilaumu na Uhuru akijitokeza akisema kwamba Ruto ni mtu mbaya, lazima tumkatae ama lazima Gen Z waamke. Unajua watu wawe wa kweli.
Mheshimiwa Robert Alai, wandani wa Rais Dr. William Ruto, kina Oscar Sudi, kina Farah Maalim, mpaka wametutukania mama zetu, Mheshimiwa Robert Alai, ya kwamba nyinyi wa Kenya nini zenu. Oscar Sudi anasema kama hatuta nini tutajaza
Tutajaza.
Tutajaza kura. Unafikiri William Ruto ni one term president? Kama itashindikana tutajaza, Mheshimiwa Robert Alai.
Unajua, mimi nimekuambia nimeishi kwa kati ya chini ya marais watatu.
Really?
Saizi ni wanne huyu. And I have not seen a president better than William Ruto. Na kama Oscar Sudi, unajua mimi kwangu Oscar Sudi ni mwendawazimu. Hata na support William Ruto, Oscar Sudi mimi namuona kama mwendawazimu. Simuoni kama, sioni kama, unajua kuna watu wanafaa ukiwa nao karibu kama wewe ni rais, wanafaa kuwa standard fulani. Lakini Oscar Sudi sio standard. Lakini utakuwa unajua vile nani alikuwa anasema, sijui nani alikuwa, sijui ni Kibaki ama anasema kwamba hii ni dereva ya gari. Kuna wengine ni wezi, kuna wengine ni pickpockets, kuna wengine ni wendawazimu.
Very true.
Hii gari imebeba kila aina ya mtu.
Kila mtu.
Na
So unasema Oscar Sudi ni mwenda wazimu, Mheshimiwa Alai?
unajua anaongea tu kwamba tunajua utakataa yenye wananchi wameamua. Unajua mimi sidhani kama William Ruto ni mbaya kiasi kwamba atataka kupindua the decision ya wananchi wa Kenya. Ningeshaona hiyo dalili saa hizi, lakini sijaona hiyo dalili. Because unajua rais mwenye alikuja kwa popular mandate ni ngumu sana kukubali kwamba we uende kwa hiyo njia very slippery. Alafu hapa Kenya, unajua Wakenya sio Waganda, sio Watanzania, Wakenya ni Wakenya. Wakenya are very special and Wakenya wanajisimamia sana na kuresist such attempt. So sidhani kama anaweza kujaribu kufanya kitu kama hiyo. Nafikiri ni mtu kwamba unaweza saa zingine audience inataka kusikia kuwa confident fulani, unapewa some false si, mimi nafikiri kwamba ukipatia Ruto chance ifike 2026, because saizi ndio tunaenda kuingia half mid term yake. Ikifika 2027 nyinyi wenyewe mtataka hata kumpigia kura. Yeah, kuna vitu naona mbaya. Sioni kwamba serikali yote inafanya kazi nzuri. Hata mimi kuna vitu naona viko vibaya kama media. It is something I stress to them. Hata Ministry of ICT, hata nimeongea na Kabogo juzi nikaambia kwamba hapa nchini tusikubali kwamba makampuni zote za private sector zifanye advertising yao kwa online, because ukipeleka dola milioni 1 online, umepeleka hiyo pesa hiyo pesa umepeleka Marekani.
Yeah, very true. Na umekuwa ukisukuma sana hiyo, Mheshimiwa Alai,
Ukichukua $1 million uspend on Facebook or on Google, hiyo pesa umespend Marekani.
Very true.
So hata kama ukubaliani na Royal Media na Standard Group na Nation Media Group, hata kama ukubaliani, lakini wale wanafanya hapo ndani ni Wakenya.
Very true.
Tafadhali, tafadhali hakikisha kwamba kuna policy kuanzia states. Kwanza vitengo vya serikali zisi advertise online. Alafu ya pili,
You've been pushing for that, Mheshimiwa Alai. Thank you for that. Thank you for that.
Unajua, it is not out of selfish nini ya media, but hawa ni Wakenya.
Very
Hizi ni kampuni za Wakenya. Unajua ziko listed. Unajua, so hakuna haja kuacha zife because I don't want, it will take a very long time to build another Standard Group.
Very true.
A very long time to build another Nation Media na Royal Media. Hata kama ukubaliana, because media kukubaliana na wewe ni kitu is one thing or the other. But sio lazima, pia sio lazima. Unajua kila mtu ako na policy yake. Sio lazima ukubaliane na mimi.
Mtu tukubaliane.
Lakini na pia nchi nzuri Usiwe na kila mtu anakubaliana na wewe. Watu wengine lazima wakupatie mawazo tofauti, waseme kwamba Mheshimiwa Rais, ungewacha hii njia ya abduction, unge succeed. Ungewacha hii, ungejaribu hii. Hivyo ndio unajenga nchi.
Very true.
So sioni haja ya kufanya, na hii ni kitu yenye nafikiri kwamba shida yake kubwa sana inatokana na kwamba hajapatia the local industries proper support.
Na alikubaliana na wewe Mheshimiwa Kabogo, waziri wa ICT, alikubaliana na wewe Mheshimiwa Robert Alai?
Na yeye alikubaliana na mimi, akasema kwamba ataangalia mle ndani kwenye ICT, watengeneze policy kwanza, listed companies, private sectors wapewe wakali waishwe chini through KEPSA, waambiwe kwamba tafadhalini tuna repatriate pesa yetu kama tuna spend pesa yetu kwa Google, Facebook, tu spend pesa nyingi sana hapa nchini na kwa local media, because serikali sibaki peke yake ndio ina support local media.
That's amazing.
Tunataka kuona kampuni nyingi. We want to see creativity in adverts. Nimeona hata Safaricom tumeuliza maswali kwamba lazima ulete creative agency kutoka South Africa. Tunataka kuona hizi zote, hizi creative sector.
Namuuliza, nimeangalia kwenye Twitter, Mheshimiwa Alai, you've been very vocal about it, yeah.
So sio kila kitu. Nafikiri pia shida ya Mheshimiwa Rais ni kama hajapatia Nairobi focus ya kutosha. I believe kwamba gavana wa Nairobi anafaa kuwa anakaa kwenye baraza la mawaziri.
Ah, okay. Akae pia yeye kwenye baraza la mawaziri.
Ndio.
Yeah.
Na hata uliona wakati wa Uhuru, NMS ilikuwa na impact ya maana kwa sababu yule General Badi alikaa kwa cabinet.
Very true.
Alikaa kwa cabinet. So mki make decision hii, because hizi decision zote za cabinet zinaanzia Nairobi. Sasa itafanyaje kazi kama gavana wa Nairobi hakai kwenye baraza So I think it's a very big oversight kukataa kuweka gavana wa Nairobi awe ni unaona ako na pungufu fulani moja ama mbili, lakini chenye naamini ni kwamba ukimweka pale akae kwa baraza la mawaziri,
hakai kwenye baraza la mawaziri? itakuwa italeta impact zaidi.
it will be very impactful.
Mheshimiwa Robert Alai, AUC, Baba Raila Odinga is getting it.
Naam. Unajua hapa ODM tuko na vitengo pia. Tuko na mirengo miwili. Moja inaomba baba asiende.
Akina Babu Owino hao ama kina nani hao wanaomba baba
Babu anaomba, babu nafikiri anachukia baba sasa. So, labda naomba aende. Sasa ya pili, kuna mirengo wenye wanaomba baba asiende ni kama Sifuna. Kuna watu wanaitanga Tingbada. Tingbada ni Tingbada ni beba mkono.
Mbona hawataki aende?
Kuna watu hawana ajenda. Hawajakuwa na ajenda.
Akina Sifuna.
Unasikia mtu kama huyo aliingia kwa kiti. Haku kampeni hata ya maana. Aliingia kwa kiti kwa sababu alibebewa mkono. Alibebewa mkono. Na hiyo kubebewa mkono na baba is very impactful. Is very impactful. Na wananchi wengi ama wanasiasa wengi wanajua kwamba unajua hapa for the last five elections tumekuwa na policy moja. Ni baba. Na hii policy imekuwa ni hivi. Central Kenya ama sehemu yenye baba anapingwa, kazi yako tu ni kupinga baba. Just oppose baba and you'll be elected. Kuna wabunge wengi hapa Central Kenya hawezi kuwa elected. Saizi unaona kwamba wote wameingia kwa mrengo wa kupinga William Ruto. Because ni siasa yenye haina policy ya kubadilisha maisha ya wananchi. Ni either upinge baba ama support baba. Kwetu ODM kuna watu wanakuwa elected because wamesupport baba tu. So agenda ya hii nchi for the last five election ni baba.
It is what it is. Ina happen hivyo,
So mimi nataka mnichague because nataka kupeleka huyu mtu Bondo. Mimi unichague kwa sababu nataka kupeleka huyu baba Ikulu. Ajenda ni baba. Lazima wanasiasa wa Kenya wakuwe na ajenda ingine yenye sio baba. Because baba anaondoka. Baba hata leo kama hajapata AU, miaka haikubali. It is natural.
Tosha.
It is nature.
Tosha.
It is nature. Wacheni kutocha baba kwamba lazima kuwe, lazima wa babysit, lazima akubebe mkono. Saizi unaona baba anatembea, mimi sijaona kampeni aina hii. Unajua tulikuwa tunamuona hapa anaenda Turkana, anaenda Mandera, Garissa. Kuna siku tulienda naye wakati wa tulikuwa tunafanya kampeni, tuli travel na yeye kwa ndege chopper from Turkana, tukatoka Turkana tukarudi Coast, tukitoka Coast tukarudi Kakamega.
Mi niliwacha hiyo mbio nikifika Coast, nikasema, "Baba, this is too much." Leo naona baba anatoka West Africa anaenda East Africa, toka East Africa anaenda South Africa, toka South Africa tena unaona hata arudi AU headquarters ya Addis Ababa. Baba, for the last 2 months nimemwona baba all over Africa mpaka nikasema Nikasema, "Baba, unaamka saa ngapi?"
He's been very active.
Because kama West Africa is almost 2-3 hours behind. Unasikia? Unaamka saa ngapi? Unafika saa ngapi? South Africa another time zone. Unajua ukirudi huku North Africa another time zone. Unaenda Uarabuni, unajua nafikiri kwamba tunachosha mzee.
Oh, tunachosha mzee.
Baba akona at 80 akona amazing energy. Akona amazing, mi sijaona, niko na mababa zangu, wajomba wangu wenye wako na hizo miaka za 80 lakini hawana hiyo energy ya mzee.
He's doing an amazing job.
He's doing an amazing Baba atapata.
So atapata kiti, si ndio? Atapata.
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 God, we have the numbers, baba atapata. Mi naamini kwamba atapata. Asipopata bado ni Mkenya. Tutarudi hapa na tutaona kama tunaingia kwa nini na William Ruto ama
Parting shot tukimalizia, Mheshimiwa Robert Alai, kwa Mkenya ambayo zaidi ya Wakenya milioni 1 wamekuwa wakikusikiza asubuhi ya leo kutoka Nairobi kwenda mpaka Kitui, huko kote wanakusikiliza.
No.
One thing ambayo tunamalizia nao, Mheshimiwa Robert Alai.
Naomba sana Wakenya kwamba unajua uhuru ama amani ya nchi inalindwa.
Very true.
Naombeni sana kwamba tunaweza kuwa hatukubaliani na William Ruto lakini tumpatie nafasi. Ikifika ile 2026 tuanze campaign ya haraka haraka ya kumwondoa, lakini tusimweke na matusi, tusimweke na kejeli, unajua yeye pia ni binadamu. Yeye ni binadamu, akiona amewekwa kwa jeneza, unajua hata yeye anaogopa, anasema kwamba, "Ai, Wakenya wananiombea vibaya, kwa nini niliwakosoa nini?
True. Kweli.
Usitaki kuongoza watu wenye wananionea vibaya."
He's still a human being.
Unajua, he's still a human being. So tumpatie hiyo respect, tumpatie dignity. Ako na watoto, yeye ni mzazi, tumpatie he's a father, he's an uncle, he's a grandfather or somebody. Can we please give him that respect? Lakini ikifika 2026 ukiona ni vibaya utaka kumwondoa, tafadhali jipange, because usipojipanga utapata wanasiasa wanakupanga, alafu wanaenda kunegotiate na yeye. Lakini chenye nimeona kwa hii policy, mimi sijaona rais kama huu. Mimi sijaona amejaribu. For the first time conversation ya mwananchi wa kawaida ni abductions, ni PPP, ni vitu yenye hata mimi sielewi vizuri. Lakini mwananchi wa kawaida saizi adiscuss nauli, adiscuss nini, bei ya chakula, gharama ya maisha, ana discuss PPP na Adani na Babs, the abduction. It is very complex for me. Asanteni sana.
Asante sana. Tumekuwa naye ndani ya Bunge la Maisha Mheshimiwa Robert Alai, MCA wa Kileleshwa, anasema let's give the president time. Umesikia Victor Mulamu, rais apewe muda.
Ninamwelewa lakini naye anapopewa muda ashughulikie malalamishi ya Wakenya. Kwa sababu unapopewa muda vizuri pia unatekeleza na kusikia sauti ya wale ambao wanalialia.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Robert Alai, tumekuwa naye MCA wa Kileleshwa, na he's saying kumbe watu hubadilika. Huyu ni Mheshimiwa Robert Alai anasema Ruto's presidency is good for this country.
Ambayo mwaka juzi.